Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena kukutana katika darasa la elimu ya mitishamba, lakini tukiwa katika mti wa mkunazi. Katika mti wa mkunazi tumekwisha angalia faida mbalimbali katika mti huu wa mkunazi, kama kumnasa mchawi anayepita katika eneo la anga yako ya nyumba. Unawezaje kumnasa kupitia mti huu? Kumuua mchawi utakapomnasa, kuna namna ya kumwadhibu na yeye afe. Kutibu maradhi mbalimbali kama vile maradhi ya presha, figo, moyo, kuondoa matatizo ya nuksi katika mwili, kuondoa uchawi na vifungo mwilini, kufungua kizazi kilichofungwa kwa wanawake na kuongeza nguvu za kiume, kutibu tatizo la kupoteza kumbukumbu na kuongeza ufahamu, kufungua vifungo katika biashara iliyofungwa, unaona, kinga ya nyumba dhidi ya washirikina na majini, kupata ndoto za mambo yanayoendelea katika maisha yako. Sasa haya yote tumejifundisha katika klipu mbili zilizotangulia, klipu ya kwanza na klipu ya pili. Kama bado hujazitazama, basi zifuatilie katika channel ya Tiba Facts Online TV hapa hapa YouTube, then utakwenda kunufaika na elimu hii. Tutaendelea tulipoishia, twende tukatazame faida zingine za mti huu ambazo Allah amejalia mti huu katika faida mbalimbali, kwamba mti huu pia una uwezo wa kupata kutibu ganzi. Na tatizo la ganzi limekuwa likisumbua sana watu wengi. Sasa huu mti bwana unatibu ganzi, zile ganzi za mikononi na za miguuni. Unakuta mtu miguu inakuwa akitembea inachoma choma, inawaka moto, mikono hawezi hata kushika kalamu, inakufa ganzi, hawezi kuandika, yani hivyo tu yani. Sasa ili kutibu ganzi unatakiwa uchukue majani ya mkunazi ya kutosha, alafu yachemshe. Ukishachemsha kisha utatumia kujikandia kandia katika eneo lenye ganzi. Na utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ganzi sio ya muda mrefu utakwenda kupona. Na kama ni ya muda mrefu basi tumia hata kwa muda siku 14 mpaka 21, kwa sababu ganzi ina viwango tofauti tofauti. Kuna mwingine haina muda mrefu, ina mwezi mmoja, ina miezi miwili, miezi mitatu. Huyu anaweza akatumia siku 7 tu na mambo yakakaa vizuri. Lakini kwa yule ambaye ina miezi kuanzia 6, mwaka, miaka, basi ni vizuri akatumia kwa muda wa siku 14 mpaka 21 dawa hiyo hiyo. Lakini pia kuna dawa nyingine nimeshaelekeza ganzi kupitia mti wa mbuyu. Ile pale ni ganzi zile sugu kabisa, sasa zile za miaka 5, 6, unaweza ukatumia kupitia mti wa mbuyu. Na mti wa mbuyu nimeshauelekeza katika chaneli hii hii, unaweza ukafuatilia klipu zake ukaenda ukajifundisha namna ya kutibu ganzi hizo sugu na yale maradhi ya kuparalyze. Faida nyingine ya mti huu ni kuondoa matego ya kichawi katika mwili. Kuna wakati mtu anafanyiwa tego la kichawi. Tego ni Kiswahili cha watu wa Tanga kule, unasikia tego. Yaani tego ni uchawi unakuwa umefanyiwa katika mwili wako, wamekutegea jambo fulani likufike. Maana matego yapo aina nyingi. Kwa hiyo unaweza ukategewa jambo lolote lile likufike, likutie madhara. Ima labda wamekutumia jini, wamekutegea uchawi mapanda njia au sehemu yoyote ile. Ina maana kwamba bwana fulani bin fulani akipita hapa, basi uchawi huu umzuru. Hilo ndio linaitwa tego. Kwa hiyo tego sio Kiswahili kigeni. Kwa hiyo ukitaka kuondoa tego katika mwili wako, utakachokifanya utachukua majani ya mkunazi ya kutosha kwa nia, yani cha msingi chukua kwa manuizo maalumu, kisha utatwanga au yasage katika blender upate juisi yake. Kisha katika juisi hiyo utachanganya na yani baada ya kupata ile juisi utachanganya na harititi kidogo ndani yake. Huu ni unga maalum wa dawa, utakwenda kununua dukani, unaitwa harititi. Katika yale maduka yanauza zile dawa za kisuna, utatia ndani yake harititi, alafu hiyo juisi hiyo utaisomea aya za kubatilisha uchawi katika mwili. Aya za kubatilisha uchawi. Aya gani hizo? Aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Alafa. Suratu Alafa aya 117 mpaka 122. Hichi kipengele utakisoma mara 7. Kisha utakwenda katika Suratu Yunus, utakwenda kusoma aya 81 mpaka 82, na hichi kipengele utakisoma mara 7. Alafu utakwenda kusoma Sura Twaha aya ya 69 mpaka aya ya hiyo aya ya 69 utakwenda kusoma mara 7 katika Sura Twaha. Alafu utakwenda kusoma Sura Bakara aya 255 ambayo ni ayati Kursi, na hiyo utasoma mara 7. Alafu utakuja kusoma zile kulukulu tatu, Ikhlas yani kul huwalahu mara 7, kul a'udhu birabbil falaq mara 7 na kul a'udhu birabbin nas na yenyewe mara 7. Baada ya kisomo hicho utapuliza hiyo juisi mara 7, kisha utampa mgonjwa mwenye tatizo hilo la matego labda na uchawi wa aina yoyote katika mwili wake. Utampa anywe kidogo kidogo kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kila siku atakunywa glasi moja tu. Kwa hiyo utatengeneza dawa kutosha, ila kila siku anakunywa glasi moja tu. Ila ziwe siku 7 zikufuatana. Inshallah kama ana tego la aina yoyote katika mwili wake litakwenda kuteguka na kuondoka. Na matego yapo mengi, mtu anaweza kategwa hata asiweze kumwingilia mkewe, amefungwa huyo, ina maana amewekewa tego, amenasa. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia ndugu yako au mwenyewe kwa utaratibu huo. Lakini pia mti huu bwana unaweza kutibu vidonda vya tumbo. Hili ni tatizo lingine la kibiolojia ambalo linasumbua sana katika watu wengi, na sasa katika zama tulizonazo vidonda vya tumbo vimekuwa ni tishio kubwa kweli kweli. Cha kufanya utatengeneza juisi inayotokana na majani ya mti wa mkunazi. Penye hapa hakuna nia. Hili ni gonjwa la kibiolojia. Magonjwa ya kibiolojia hayahitaji nia, yanahitaji tu utaratibu wa kuchukua dawa kwa usafi uzingatiwe na utengeneze. Lakini vile vile unapotumia kutibu magonjwa ya kibiolojia usitumie majani yaliyokomaa, tumia majani machanga. Kwa ndio utaratibu wake, unatumia majani yale yaliyo machanga. Kwa hiyo utakwenda kuchuma majani yaliyo machanga ya mti wa mkunazi, kisha utayakamua juisi au utasaga katika blender upate juisi, au utatwanga katika kinu, lengo upate juisi. Hiyo juisi utatumia kwa kunywa glasi moja kutwa mara 3, asubuhi, mchana na jioni, na kwa muda wa wiki 2 hadi 3 utafanya hivyo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo la vidonda vya tumbo litakwisha. Lakini nakushauri utafute kitabu changu cha tiba mbadala. Ndani yake mule nimeelekeza mpaka namna ya kuishi na ugonjwa huo, kwa sababu ugonjwa una masharti. Unaweza ukawa unatumia dawa lakini ukishindwa kuyazingatia masharti yake ya kuishi na ugonjwa, unaweza ukafanya je, ukatumia dawa muda mrefu na usipone. Kwa nakushauri tafute kitabu changu cha tiba mbadala, nimeelekeza na utaratibu wa kuishi na matatizo haya ya vidonda vya tumbo. Kuna vyakula vya kuacha, kuna mazingira ya kuzingatia, kwa hiyo kitakusaidia sana. Kwa hiyo dawa ni sehemu ya tiba, lakini ugonjwa una taratibu zake zingine, una masharti na utaratibu wa kuishi nao. Kwa hiyo ukiuzingatia utaratibu unaweza ukapona hata bila dawa, ila ukiupuuza au hata kama utatumia dawa kontena nzima hauwezi kupona. Ndio shida ya ugonjwa huo, na ugonjwa huo huwa hauponi mpaka umefanyia harakati kama hizo, ndio unaweza ukaja siku moja ukapona. Pia ugonjwa huu nani, mti huu bwana unaweza kutibu tatizo la maradhi ya ngozi, mfano mba, vibalango, mapunye, matangotango katika mwili na kadhalika. Sasa hapo utakachokifanya utatafuta mafuta ya mkunazi. Huwa yanauzwa dukani haya. Mafuta ya mkunazi, ukienda tu duka linauza dawa za asili ya Kisuna au za asili ya Kiarabu, mwambie nipatie mafuta ya mkunazi. Ukipata hayo mafuta utatumia kwa kupaka eneo lenye tatizo hilo la matangotango, mba, vibalango, mapunye, mashiringi. Utakuwa unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, na utafanya hivyo kwa muda wa wiki moja mpaka 2. Inshallah utashangaa hilo jambo linakwenda kumalizika kabisa. Ni mafuta mazuri sana na saidia sana tatizo hilo la vibalango na maradhi mbalimbali ya ngozi. Pia mti huu una faida nyingine ya kuupa mwili mvuto wa ajabu. Kuupa mwili mvuto wa ajabu. Yaani kuna mvuto na ule mvuto wa ajabu, yaani unakuwa unashangaa mpaka watu wanakushangaa, hivi ndio fulani huyu, hivi ndio yuko hivi, hivi ndio yuko vile. Sasa huu bwana una sifa hiyo. Sasa kwa kina mama wale wanahitaji kuolewa mapema, hii sehemu inawahusu sana.
Awe mwanaume ambaye hujaoa mpaka saa hizi, pia inakuhusu sana. Awe ni mfanyabiashara, sababu hivi vitu vinahitaji mvuto ili viweze kwenda sawa. Utakachokifanya ukitaka kupata mvuto wa ajabu, utatafuta mafuta ya mkunazi. Utakwenda dukani utanunua mafuta ya mkunazi. Ukifika nao nyumbani utayasomea Qur'ani, Ayatul Mahaba. Ayatul Mahaba mara 7. Ayatul Mahaba mara 7. Sasa hizi Ayatul Mahaba nimezielekeza katika kitabu changu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ukiwa katika kitabu hicho, katika sehemu ya tatu nimezielekeza kuna Ayatul Mahaba au suratul, kuna Ayatul Mahaba na Suratul Mahaba. Sasa hapa wewe utakwenda kusoma Suratul Mahaba kwa sababu zipo Ayatul Mahaba na Ayatul Mahaba. Wewe utakwenda kusoma Suratul Mahaba. Kwa kukutajia tu hapa ni utasoma Suratu Dahali. Suratu Dahali, au ile wanaita Suratu Insan, sura ya watu hii. Alafu hii sura utaisoma, yaani utakuwa unasoma sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho utakayoitaja hizi sura 6. Ukifika mwisho unaanza mwanzo tena. Yaani ukifika mwisho unapuliza mara moja kwenye yale mafuta, unaanza na sura ya kwanza mpaka sura ya 6 nitakayokutajia. Hii ni Suratu Dahali ni ya kwanza. Sura ya pili utasoma Suratu Buruji, wa samai dhatul buruji. Hii sura nayo utaisoma. Alafu utakuja kusoma Suratu Tariq, wa samai wa tariqi wa ma adraka ma tariqi anajmu thakibu in kullu nafsin lama alaiha hafidhu, mpaka mwisho. Na yenyewe utaisoma. Baadaye utakuja kusoma Suratu Ala. Suratu Ala ni ile sabisma rabbikal ala. Alafu utakuja kusoma na Suratu Ghashia. Suratu Ghashia. Alafu mwisho sura ya 6 itakuwa ni Suratu Shams, wa Shams wa Buhaha. Sasa ukifika mwisho hapa ndio unahesabu mara hii mara moja, alafu unapuliza yale mafuta mara moja. Unarudi tena kusoma sura ya kwanza Dahari, Buruji, Twarqi, Ala, Ghashia na Shams. Kwa hiyo utasoma kwa kipengele cha mara 7, na kila unapomaliza mlolongo wa sura hizi unapuliza mara moja. Mwisho ukimaliza yale mafuta utakuwa unatumia kwa kujipakaa asubuhi na jioni. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka za mafuta hayo na baraka za maneno yake hayo, Allah atakujalia utakuwa na mvuto wa ajabu sana. Mvuto ukubalika katika jamii, katika mahusiano, katika ndoa, katika kazi, yaani sehemu mbalimbali utakazohitaji wewe, mambo yatakaa uzuri. Kwa hii ni faida nyingine ya mti wa mkunazi, lakini hapo ina maana mtu anatakiwa apate mafuta yake. Faida nyingine, mti huu una uwezo wa kuongeza hamu ya tendo la ndoa na kuongeza muda wa kufanya tendo hilo la ndoa, yani kukaa au kukawia katika tendo hilo, unakaa muda mrefu sio ile dakika mbili moja umemaliza alafu huwezi tena kuendelea. Hapana, kwanza unapata hamu, lakini pia muda unakuwa mrefu wa kuendelea na lile tendo. Utafanyaje sasa? Unatakiwa utumie kupaka mafuta hayo hayo ya mkunazi sehemu zako za asili, sasa kwa mwanaume. Unakuwa unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hivi vitu unapakaa, basi hii itakupa ile hamu, lakini pia itakupa uimara, misuli ile itakwenda kuwa imara katika kuliendea hilo tendo. Kwa hiyo utakuwa na hamu kubwa ya kufanya tendo hilo, lakini pia ukienda kulifanya tendo hilo utachelewa kumaliza katika tendo hilo au kufika kileleni. Inshallah hizi ni faida kadhaa tu za mti huu wa mkunazi, lakini najua zipo nyingi sana. Endelea kufuatilia katika vitabu vyangu mbalimbali, nitakuwa nakuja kuelekeza baadhi ya faida tofauti tofauti za miti hii. Kwa inshallah kwa leo tutaishia hapa katika mti wa mkunazi. Tumetazama faida zaidi ya 15 katika mti huu, Nadhani kwa hizi ukizichukua ukazifanyia kazi zina uwezo wa kusaidia matatizo mengi sana. Sababu unakuta tatizo moja limeelekezwa au tumizi moja limeweza kulenga matatizo kadhaa kuyatatua. Kwa hiyo ukitumia mti huu utakusaidia katika mambo hayo. Inshallah mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Unaweza kukipata kitabu hichi cha Maajabu ya Mkunazi ambacho kimeandikwa na mimi mwenyewe na kukikusanya mwenyewe. Kuna mambo mbalimbali katika kitabu hicho kwa bei ya shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Hii 10,000 ya Kitanzania. Namba moja kitabu hichi inauzwa shilingi 7,000. Kwa hiyo unaweza kupata namba moja, lakini mti huu uko katika kitabu namba 2. Unaweza ukakipata kitabu hichi kwa bei ya 10,000 ukaenda kujisomea faida hizi mwenyewe nyumbani ukiwa umetulia na familia yako. Na vitabu vyote hivi ni soft copy. Kwa sasa bado vipo soft copy. Kwa hiyo hivi vyote ni soft copy. Na utatumiwa ukiwa nchi yoyote duniani kulingana na nafasi yako. Inshallah tukutane katika vipindi vingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.